Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, nakuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kikubwa kwetu zaidi ya kutafuta daraja ya uchaji. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Niwakumbushe kisa mara baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mazoea ya masahaba na jamii iliyokuwa imemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalidhihiri mambo mengi sana. Miongoni mwa yaliyodhihiri ni mtafaruku, nani baada ya Mtume. Miongoni mwa yaliyodhihiri na kujitokeza ni tukio la Sayyidina Umar ibn al-Khattab kuwaambia watu hasiseme mtu yoyote hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, na akijitahidi mtu kusema hilo mtapambana naye. Miongoni mwa yaliyotokea baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine waliritadi, waliacha Uislamu. Rudi katika vitabu vya tarikhi na historia, waliuacha Uislamu kabisa, kwamba mwenye Uislamu wake kishakufa, sasa sisi tubaki katika Uislamu kama nani? Ndio yakatokea makundi chungu mzima yakiwemo Khawariji wa kadha wa kadha. Miongoni mwa yaliyotokea baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu kukaa kwa matabaka, ili mradi mtafaruku namna moja, kisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufa. Walisahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Muhammad ni binadamu kama binadamu wengine, na atapita baada ya kukaa duniani kama walivyopita na watakavyopita watakaokuja baada yake. Lakini nini? Mapenzi ya watu, mapenzi ya watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa makubwa sana, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru na ni msaada mkubwa kabisa wa uwepo wa dini ya Uislamu kwa maisha yake. Kuna watu walisilimu kwa kumuona tu, kwa kumuona. Wengine walisilimu kwa kusikia tu sauti yake. Alipokufa, hata mmoja katika maswahaba zake wa karibu alisema, kunta sawadan linadhiri falyawm ghaba an-nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa'alayka kuntu uhadhiru kunta sawada linadhiri. Sasa wewe Muhammad umekufa, ya subhanallah, umekufa, itakuwaje? Wewe ndio ulikuwa mboni ya jicho langu, akimaanisha kwamba mimi naona kwa sababu ya uwepo wako wewe. Kunta sawadan linadhir falyaum ghaba an-nadhir, kwa kufa kwako leo mimi nimepofuka, siwezi kuona tena, siwezi. Man shaa ba'daka faliyamut, basi yoyote baada yako akiwezekana na afe tu akitaka, hata mimi sina faida ya kuishi. Kwa nini? Fa alaika kuntu uhadhir, kwa sababu mimi nilikuwa na hofu kubwa sana ya kifo chako. Madamu ushakufa, wacha tufe sote na dini yenyewe iishie hapa hapa. Na ni kweli wengine walikufa bwana, wengine ndio ilikuwa sababu ya kuanza maradhi, akiwemo Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq. Soma kitabu kinaitwa Sifatu Safwa, kinaweka wazi kwamba sababu ya kifo cha Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwaje? Ilikuwa ukimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Sayyiduna Abu Bakar, ilikuwa inasikika harufu ya mpira inatoka katika mwili wake.
Wachunguzi wa mambo wamesema ilikuwa inasikika harufu ya ini linaungua kwa vile akisikia jina la Mtume Muhammad. Wengine walihama kabisa, wakina Bilal bin Rabah, na wengi walihama Madina, hawakuitaka kabisa, na ndio kwa sababu ya watu kuondoka. Mtume aliacha maswahaba wengi sana, lakini takriban 100,000 na kitu waliondoka katika kipindi hiki kwa sababu hawajazoea kuishi ndani ya Madina pasi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nachotaka kukisema kwa kuleta hali kama hii, na hakika iwe itakavyokuwa, leo Ramadhani tunamaliza. Tuliishi vizuri ndani ya Ramadhani. Laiti angekuja yoyote akatuona ndani ya mwezi wa Ramadhani, asingetaka kuuliza sisi ni jamii gani, kwa kutuona tu tunavyoongea, tunavyovaa, tunavyosema, tunavyouza na kununua, tunavyobadilishana, tunavyokaribishana, moja kwa moja angesema hawa kwa tabia hizi ni Waislamu. Nini kilichotusaidia tukaonekana vile mpaka leo hii na usikilivu huu? Hakuna kingine bali ni ujio wa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqum minan nar. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu aliyasema maneno kuwarudisha watu katika hali ya kawaida, na ndiyo nitayasema mimi hapa kumalizia hutuba yangu ya leo. Bwana mkubwa yule Sayyidina Abu Bakar, baada ya kuona watu wanaparaganyika kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwasomea aya, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hii ni aya ya Allah. Wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad si lolote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kad khalat min qablihi rusul, kabla yake ilipita mitume mingi sana kabla yake yeye, na huyu ni mtume wa mwisho. Kisha Mungu anasema afa immata au kutila nqalabtum ala aqabikum, hivi ikitokea siku moja Muhammad amekufa au ikatokea ameuliwa, nyinyi ndio itakuwa sababu ya kurudi katika hali mbaya mbovu mlokuwa nayo kabla ya ujio wa mtume huyu. Mungu anasema yoyote atakayerudi katika hali aliyokuwa nayo kabla ya ujio wake Mtume Muhammad, huyo ni katika watu watakaoadhibiwa. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Na mwisho akasema Muhammadun fa inna Muhammadan qad mat wallahu subhanahu wa ta'ala baqi man kana ya'budu Muhammadan fa innahu mat walakinna Allah baqin la yamut. Yoyote alikuwa anamwabudu Muhammad, atake asitake, ajue kwamba kesha kufa, lakini alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bado yuko hai na hafi huyu. Na mimi nasema jamani, tumeyapata mambo mengi sana katika Ramadhani. Kiasi nimeianza hutuba yangu kwa kusema kwamba nimekutana leo na nyuso za watu wa peponi ambao ndio wenyewe. Kila mmoja nikimwona kuliani kwake ana kheri, kushotoni kwake ana kheri, mbele kuna kheri zimemzunguka, nyuma kuna kheri zinamfuata, juu na chini yupo katika kheri. Na la qadara Allah, yoyote katika sisi akiondoka hapa anafikia katika Firdaus, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale aliyoyachuma ndani ya Ramadhani. Niwaambie, Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa mwezi unaokuja na inaofuata. Aliokuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani inakwisha leo, lakini aliokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado Mwenyezi Mungu yuko hai na hatokufa. Na maisha anayoyataka Mwenyezi Mungu tuyaishi ni haya maisha tuliokuwa tumeishi ndani ya Ramadhani. Tuushike mtaji tuliompata, tusiziondoshe nuru za nyuso zetu zinazoonekana kwa kile tulichokipata ndani ya Ramadhani, eti kwa sababu tu Ramadhani imepita. Huo utakuwa ni wazimu, huo utakuwa ni ujuha, huko ni kutakuwa ni kutojitambua. Lengo la Ramadhani kama tunavyosema siku zote ni mwezi wa mapinduzi, mwezi wa mafundisho, ni darasa linalotutayarisha sisi tuzipokee siku ambazo kwamba ziko nje ya Ramadhani, tuishi kwa namna nzuri tulioishi ndani ya Ramadhani.
Ndipo linapodhihiri maana ya neno la maswahaba kwamba walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga miezi 6. Maana yao nini? Wao walikuwa wanaishi kama ilivyokuwa Ramadhani mwaka yote, muda wote. Maneno yao ni ya Kiramadhani, vitendo vyao ni vya Ramadhani. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi naye tuwe kama hao. Tulichokipata katika Ramadhani tusikitupe eti kwa sababu Ramadhani imekwenda. Tuijaze misikiti kama ilivyokuwa tumeijaza ndani ya Ramadhani. Tusimame usiku kama tulivyokuwa tunasimama ndani ya Ramadhani, lakini tuendelee kuuziana vya halali kama tulivyofanya ndani ya Ramadhani. Wafanyabiashara wote tumeona ndani ya Ramadhani wamekuwa wapole na wakazishusha bei zao, tunawaomba nao waendelee. Wakina mama walijisitiri nyuso zao, ngo yao hatukuyajua, tunaomba akina mama nao wote waendelee mwendo kama ule. Vya matusi waliacha kuongea matusi, wakazungumza maneno ya hikma na busara. Na wale wote waliojiita wao ni vibaka, wateja, wauaji, waliacha mambo yale. Hatukusikia mtu ameripotiwa ndani ya Ramadhani kakabwa au kanyang'anywa chake. Maisha ndio yale yale. Sote turudi katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhi, ili tupate kheri nyingi duniani na akhera, na tukirudi kwake turudi hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi.